Ya kampuni ya kibinafsi iliyoleta chanjo ya COVID-19 aina ya Sputnik nchini. Kulingana na Wizara ya Afya, sababu kadhaa zimesababisha kutolewa kwa uamuzi huo, ikiwemo utoaji wa chanjo hiyo katika mazingira yasiyo salama. Zainab Mohamed na uketo wa taarifa hiyo.
Baada ya serikali kuipa uhuru sekta ya kibinafsi katika kuagiza na kuleta chanjo ya COVID-19 nchini na hata kampuni ya kwanza ya kibinafsi kujitayarisha kuanza rasmi utoaji wa chanjo aina ya Sputnik wiki ijayo, serikali sasa imeinyang'anya kampuni hiyo leseni ikisema kuwa utoaji wa chanjo ya korona utasalia katika mikono ya serikali pekee.
To ensure transparency and accountability in the vaccination exercise and to protect the integrity of the country, the government is effective today closing the window of private sector importation, distribution, and administration of vaccines until such a time when it is confident that there is greater transparency and accountability in the entire process in the interest of public health safety.
Kulingana na Waziri wa Afya Mutahi Kagwe, sababu kadhaa zimechangia uamuzi huo kutolewa, ikiwemo utoaji wa chanjo hiyo katika mazingira yasiyo salama.
If a vaccine has not been cleared, the policy that we have adopted is that if a vaccine has not been cleared by the World Health Organization, it will not be used in Kenya, whether it is being used in other countries or not. So currently, the one that is the second window one that had been introduced in Kenya is cleared by PPB, but not yet cleared at the World Health Organization. That's one. The second thing is that we do not currently have an infrastructure to create sufficient transparency to ensure that we have got a stream of paid for vaccines and a stream of free vaccines. We cannot administratively ensure that the free vaccines are not at some point going to be converted into paid vaccines. And we have already started those kind of hearing those kind of accusations and so on. The third thing that also informs it is when the council went round to inspect all these facilities, I think one of the things that comes out is that each vaccine has got some very specific requirements for storage and distribution and so on. And we are not quite sure that at the moment we can, as a government, say that we are sure that that is in place.
Hata hivyo, serikali imewahakikishia Wakenya ambao tayari walikuwa washapokea chanjo hiyo ya Sputnik kuwa mikakati itawekwa ili kuhakikisha wanapokea chanjo yao ya pili.
Those who took the Sputnik vaccine are assured of their second dose. You are going to work with the importer together with the Pharmacy and Poisons Board and the vaccination centers to ensure that those who have received the vaccine will get their second dose.
Haya yanajiri huku Kenya ikighadhabishwa na uamuzi wa nchi ya Uingereza kutoa amri ya kuwazuia Wakenya kuingia nchini humo kutokana na ongezeko la visa vya korona nchini.
Has taken notice of information that some countries wish to put us on the red list. NAC recommends that the Ministry of Foreign Affairs takes up the matters where necessary to find out the details of such listing of Kenya, and NAC recommends, where appropriate, we will have a reciprocal, where appropriate, a reciprocal arrangement will be adopted.
Zainab Mohamed, TV47.